Na ndugu yetu Agalus TV, tuna imani kubwa sana neno mkaa tukisema sio jina geni sana kwako. Hii ni kutokana na umaarufu wa matumizi yake nyumbani. Sasa kama ulikuwa ufahamu, basi mkaa huu ni muhimu pia katika sekta hii ya ufugaji wa kuku. Na hapa tutazungumzia mkaa unaotokana na miti hii ya asili. Hapa miti hii inatakiwa isiwe ni ile ya ambayo imenyunyuziwa dawa au zile mbao ambazo zisiwe ambazo zimepakwa rangi, yani ni mti tu ambayo mkaa kabisa ule wa asili ambayo umetokana na miti tu ya kawaida tu kabisa, isiyo ambayo imepitia kwenye hayo madawa wala rangi mbalimbali, kwa sababu hizi hapa zinaweza zikapelekea tatizo la sumu. Sasa katika somo la leo tutaenda kuona faida tumekuandalia, zipo kama 8 hivi za mkaa, kama kuku atakula mkaa mara kwa mara. Yaani ukiwa na utamaduni wa kuwapa kuku wako mkaa mara kwa mara, basi utaweza kupata faida hizi 8. Lakini faida zote hizi zipo katika kuimarisha afya ya kuku. Utaenda kuona ni magonjwa gani ambayo yanaweza katibiwa au yatatibika endapo kama utawapa kuku wako mkaa mara kwa mara. Kinga magonjwa gani tunakuyaona hapa. Lakini vile vile tunakujifunza ni jinsi gani ya kuweza kuandaa mkaa kwa ajili ya kuwapa kuku. Kuna njia mbalimbali, hatua mbalimbali utakiwa uweze kuzifuata katika kuandaa mkaa huu kwa ajili ya kuku wako. Karibu sana. Mimi naitwa Amando Sulambano. Sasa kabla ya hii video kuisha, kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika channel hii, tunaomba basi usisite kusubscribe hapo. Ukisha subscribe, lakini vile vile kabla hii video kuisha, kama una swali lako lolote lile, tunaomba ulitunze hilo swali lako, ulifuatilie ili somo mpaka mwisho. Baadaye utaenda kucomment pale sehemu iliyoandikwa comment, utaandika swali lako, uliza swali lolote lile kuhusiana na somo hili au masomo yaliyopita kwenye chaneli hii. Unaweza ukauliza kuhusiana na kilimo, kuhusiana na ufugaji, nasi tutaweza kulijibu hilo swali lako. Sasa twende tukaone somo hili la leo. Mkaa una uwezo wa kuzuia kuku kuhara au diarrhea kwa kuku. Yaani mkaa una uwezo wa kuimarisha kinyesi cha kuku na kuwa kigumu. Kwa hiyo kile kinyesi laini kwa kuku au kuku akiwa anaharisha, basi hii ni tatizo kwake yeye, na mara nyingi kuku anapoharisha huwa anapoteza maji mengi sana huwa anapotea. Lakini matatizo ya kuharisha vile vile yanapelekea kuku kukosa nguvu, na kama akiwa na yule tetea ambaye anataga, mara nyingi huwa hawezi kutaga akiwa kama na hali kama hiyo ya kuharisha. Na hapa kuharisha kuwe kwa kawaida kabisa, lakini mkaa una uwezo wa kufunga hii kuharisha kwa kuku. Lakini faida ya pili ya mkaa, tatizo la kuhara damu kwa kuku au coccidiosis ni hatari vile vile kwa kuku, lakini mkaa una uwezo wa kupambana na bakteria hawa ambao wanasababisha ugonjwa huu. Sasa hii ni dalili ya ugonjwa ambao kuku anahara kinyesi cha rangi ya damu au rangi ya ugoro au ile rangi ya tofali ambayo limechomwa. Sasa ugonjwa kama huu, mkaa unaweza kupambana na ugonjwa kama huu endapo kama kuku wako atakula mkaa mara kwa mara. Lakini faida nyingine ya tatu ni kuondoa sumu mwilini. Mkaa una uwezo wa sumu mbalimbali katika mwili wa kuku. Sasa sumu zipo za aina nyingi, lakini miongoni mwa sumu za kawaida kabisa basi mkaa una uwezo huo, lakini sio sumu zote ambazo zinaweza kuondolewa na mkaa. Lakini hiyo ni faida mojawapo ya mkaa. Lakini faida nyingine ya mkaa ni uwezo wa kuongeza utagaji kwa kuku. Yaani mkaa unasaidia kuimarisha afya ya kuku kwenye zoezi zima la utagaji. Na hapa sana sana mkaa unasaidia zaidi kuimarisha ganda la yai lile au shell lile la yai. Yai lile ganda lake linakuwa gumu sana na linakuwa imara sana endapo kama kuku atapewa mkaa. Kuku anayekula mkaa mara kwa mara, tatizo la minyoo huwa kwake yeye linakuwa ni historia, kwa sababu mkaa una uwezo mkubwa sana wa kupambana na minyoo kwa kuku. Lakini faida nyingine ya mkaa ni mkaa una uwezo wa kuimarisha samadi au ile mbolea ile ya kinyesi cha kuku, kwa sababu kinyesi cha kuku ni mbolea nzuri sana kwa ajili ya kilimo na kwa zima la kilimo. Sasa mkaa una uwezo wa kuimarisha ile mbolea ya kuku. Ile mbolea ya kuku itakuwa nzuri sana hasa kwenye mazao mbalimbali. Inafanya mazao yaweze kukua kwa haraka, lakini inaimarisha rutuba la shamba vile vile. Kwa hiyo ndio faida vile vile ya mkaa. Ndugu yetu, mkaa una uwezo wa kupambana na virusi, yani virusi mbalimbali vinavyosababisha magonjwa, virusi kama vile vya mafua na kideri.
Kuku anayekula mkaa mara kwa mara, basi mwili wake unajenga kinga nzuri sana kwa ajili ya kupambana na virusi hivi ambavyo ni hatari zaidi kwa ajili ya kusababisha magonjwa ya kuku.
Unachukua mwingine, unachukua mwingine hivyo hivyo.
Lakini vile vile mkaa vile vile una faida ya kuondoa gesi tumboni. Yaani gesi tumboni ina kuku akose raha, lakini vile vile gesi inaweza kusababisha kuku akakosa hamu ya kula. Kuku anakuwa hana furaha kabisa kabisa endapo kama gesi itakuwa imejaa tumboni. Mkaa una uwezo mkubwa sana wa kuondoa gesi ambayo ipo tumboni mwa kuku. Ndugu yetu, hizo zilikuwa ni faida 8. Kwa haraka haraka hizo tumezitaja faida 8 za kuwapa kuku wako mkaa mara kwa mara. Sasa hebu twende tukaone ni kwa namna gani tutakavyoweza kuandaa mkaa wetu kwa ajili ya kuwapa kuku na ili waweze kupata hizi faida zote ambazo tumezitaja hapo. Sasa wewe cha kufanya ni kwamba unatakiwa utafute mkaa ambao tumeelekeza sifa ya mkaa ambao tumeutaja hapo nyuma. Sasa huu mkaa baada ya kuupata hakikisha basi unauponda au unatengeneza zile chenga chenga ndogo ndogo. Hakikisha basi unaokoa vumbi. Yaani vumbi halitakiwi kabisa, au ule mkaa laini kabisa ukiwa kama unga, yani powder form haitakiwi kabisa kwa ajili ya kuwapa kuku wako, kwa sababu kuku akila vumbi au ile poda au mkaa ambao unakuwa kama una unga mwingi ile inaweza kusababisha matatizo kwake yeye, hasa endapo kama atakuwa na meza, unaweza ukaacha njia baada ya kuingia kwenye koo la hewa, koo la chakula inaweza ikaingia kwenye koo la hewa, ambayo baadaye kuku anaweza kupata matatizo kubwa sana ya kukohoa au kupaliwa na hilo vumbi. Kwa hiyo si nzuri sana ukiwapa vumbi mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha basi mkaa wako unawapa unakuwa ni chenga chenga. Kwa hiyo utachukua mkaa utauponda, zinakuwa chenga zile ndogo ndogo kabisa, na utakachokifanya utaweza kuweka kwenye chakula. Hapa utachukua mkaa zile chenga chenga utakuwa unachanganya kwenye chakula. Unapoandaa chakula chako unakuwa unachota chakula kidogo kiasi, kwa kiasi cha kilogramu 1 inatosha kwa mkaa wa kiasi cha robo kilo. Yaani ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo robo kilo unaweza kuchanganya kwenye kiasi cha kilogramu 1 ya chakula chako. Sasa hapo ni kuzidisha tu kwamba kwa siku anakula kilogramu ngapi na wewe unaweza ukaandaa kiasi gani cha mkaa. Kwa hiyo unapochanganya unachanganya hilo zoezi na utaweza kuwapa mfululizo angalau kwa siku 5 hadi siku 7 katika wiki hiyo moja. Kwa hiyo utawapa hivyo, na ndani ya mwezi basi nashauriwa angalau uweze kuwapa mkaa angalau mara moja katika mwezi, ambao katika wiki. Sasa katika mwezi una wiki 4. Kwa hiyo zile angalau wiki moja katika zile 4, basi wiki moja ndani ya siku 5 hizi unakuwa unawapa kuku wako mkaa mara kwa mara. Kwa hiyo hii itasaidia sana kuimarisha au kuwasaidia katika vitu vyote ambavyo tumevitaja hapo katika faida hizi za mkaa. Kwa hiyo ndio jinsi utakavyoweza kuandaa mkaa na kuwapa kuku wako. Na tuna imani kabisa utakuwa umejifunza mengi sana kwenye hili somo la leo. Lakini kama una swali lolote ile kuhusiana na somo hili, tunaomba usisite kutuandikia hapo swali lako. Wewe uliza swali lako hapo nasi tutaweza kulijibu na au kulifanyia kazi hilo swali lako na kulijibu kama video katika toleo ya masomo yanayofuata. Lakini vile tukukumbusha basi, kama wewe umeipenda hii video unaweza ukalike vile vile, ni kuonesha tu kwamba tuko pamoja. Lakini vile vile unaweza ukashare kwa ndugu na jamaa na wao waweze kufaidika kupitia somo hili la leo kwenye faida za mkaa, kwa sababu mkaa ni rahisi sana kupatikana katika mazingira yetu, kwa sababu kila siku tunatumia mkaa katika matumizi yetu mbalimbali. Tukutakie kila laheri katika shughuli zako hizi za ufugaji. Hadi wakati mwingine, kwaheri.